Kwa hiyo hapa hakugongi.
Mimi akishanigonga mara moja nigongeki tena mara pili.
Umemtoa meno?
Meno anao. Yaani ukitoa meno hawa tayari yani unakuwa wanashindwa kuna nini.
Asija kanirushia mate mimi.
Huyu hawezi kuja mzee, tulia tu hapa. Yaani ikishakuwa na mimi mate anaweza kurusha mate.
Kwa hiyo tuambie huyo ni aina gani ya nyoka?
Huyu ni kobra mzee wangu.
Kobra huyo.
Huyu ni kobra.
Ana umri gani ukimwangalia?
Huyu ana miaka kama 25 hivi.
Aha. Da, ulimpata maeneo gani?
Huyu nimempata maeneo ya huko polini huko nani hapo Msalisi hapo.
Sawa. Sawa, nashukuru. Lakini nyoka mwingine aina nyingine ulionayo?
Nyoka nilikuwa nao mwingine ni aina ya kifutu.
Ah, basi tumuone huyo kifutu.
Haya sawa.
Naye yupo kwenye begi hili.
Ipo kwenye begi.
Basi haina shida, ngoja tumchukue ili tuone moja kwa moja.
Haya haya. Haya.
Ndugu zangu, umeona huyu kijana, huyu ni kijana wa Kitanzania kabisa na ni kijana ambaye yupo katika viunga vyetu vya halmashauri ya mji wa Ifakara. Ana utaalamu mkubwa sana wa kukamata nyoka.
Ndio.
Sasa amenijia leo mimi kama mheshimiwa diwani na kuniambia hichi kimenivutia sana.
Ndio.
Basi nimeona leo nijaribu. Huyu ni kifutu.
Huyu nyoka kifutu aina huyu, yani huyu mwenye sumu kali ambapo anaweza kukung'ata saa hizi ukatumia masaa dakika 2 tu haupo duniani. Maana yake huyu nyoka anapatikanika kwenye machaka ambapo ni matakataka.
Ah.
Yani nyoka huyu ana sumu kali, bora uchezee nyoka mwingine kuliko huyu.
Huyu hatari.
Kama ndio unavyomuona ile